Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Morocco. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambapo mchezo huu ni mchezo wa marejeano ambao unachezwa huko nchini Morocco katika jiji la Casablanca katika uwanja wa Mohamed Tano, ambapo kwa upande mwingine Simba anakwenda kucheza tena mchezo wa marejeano kwa sababu tayari alishacheza mchezo wa kwanza akiwa nyumbani dhidi ya Wydad na klabu ya soka ya Simba ikaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Baleke Oth. Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana na Wydad huku tayari akiwa ametanguliza mguu mmoja ndani kuingia hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba kwa upande mwingine watu wengi wanataka kumuona Simba akienda kuandika historia ya kumvua ubingwa Wydad ambaye kwa sasa ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili kubwa la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo E bwana, kuelekea katika mchezo huu mkubwa wa hatua ya robo fainali, Simba wakihitaji kupata ushindi ama sare ili kuweza kusonga mbali zaidi katika michuano hii, basi unavyoambiwa huko nchini Morocco kupitia kocha mkuu Robertinho Oliveira pamoja na msaidizi wake Juma Mgunda wameweza kukipangua kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kwa sasa kimeweza kuzoeleka kuonekana kikianza uwanjani, ambapo kikosi hiki basi kwa upande mwingine sehemu ambayo Simba wamekwenda kuipangua ni katika eneo la goalkeeping ama golikipa, ambapo ifahamike tunamshuhudia golikipa namba 1 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Aishi Salum Manula kwa sasa yupo nje akiuguza majeraha yake. Sasa wamebakia walinda milango wawili hapa tukienda kumwongelea Ali Salim pamoja na Beno Kakolanya, ambapo walinda milango hao wote wameonekana kuwa na kiwango bora. Sasa tumemshuhudia Ali Salim akipewa michezo mitatu ya nguvu, mchezo mmoja dhidi ya EF Simba wakiibuka na ushindi wa goli 2-0, na golikipa huyu aliweza kuonyesha performance ya hali ya juu, na mchezo uliofuatia Simba dhidi ya Yanga Ali Salim aliweza kuonyesha performance ya hali ya juu na kuweza kuokoa michumo mingi ya hatari. Na mchezo wa kwanza Simba aliokutana na Wydad, Ali Salim aliweza kusimama langoni wakati Simba ikishinda goli 1 na akiwa katika kiwango bora. Kwa hiyo tunaona Ali Salim ameweza kudaka katika mechi tatu na kupata clean sheet, na mechi zote hizi zilikuwa ni ngumu sana kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa Simba wanakwenda ugenini, wanakwenda kucheza dhidi ya Wydad Casablanca, ambapo kwa upande mwingine tunaona timu hii inasifika sana kwa kuwa na mashabiki ambao wanazomea sana wanapokuwa uwanjani, ambapo sehemu kubwa ya mashabiki wa klabu ya soka ya Wydad katika uwanja wao Mohamed wa tano, basi kunakuwa na makelele sana, ambapo mashabiki hao wanaitwa Ultras, wanapiga makelele mwanzo mwisho. Kwa hiyo Simba kupitia kocha wao Robertinho Oliveira ameona amwanzishe golikipa Beno Kakolanya ambaye kwa upande mwingine ana uzoefu kidogo kuhusiana na fujo hizi ambazo zitatokea huko nchini Morocco. Kwa hiyo Simba katika eneo la goalkeeping watakwenda kumbadilisha Ali Salim na kumpa nafasi Beno Kakolanya ambaye wanaamini kwamba atakwenda kuhimili mikiki mikiki nje ya mashabiki watakuwa wakifanya. Vile vile wanaamini golikipa huyu ni mkubwa kidogo, kwa hiyo mechi kama hizi zenye ugumu atakuwa anazizoea na amezizoea sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba eneo la golikipa kwa sasa hatudaka Ali Salim, na kwa upande mwingine atakwenda kudaka mchezaji Beno Kakolanya, ambapo kwa upande mwingine inakuja kutokana na huenda golikipa Ali Salim akashindwa kuhimili pressure za mashabiki wa Wydad, haswa wale wanaokaa nyuma ya kipa wa upinzani kupenda kufanya fujo ili kumpa mawenge kipa wa upinzani. Kwa hiyo ndio hivyo, Beno Kakolanya Simba wanakwenda kumwamini katika mchezo huu. E bwana, wewe kama ni mshabiki wa Simba, kitendo cha Simba kumwamini Beno Kakolanya kwa upande wako umekipokea vipi? Na je, kama ungekuwa wewe kocha ungemwanzisha Beno ama Ali Salim? Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.